Mbona umekuja lesi kwenye vyoo vya watoto wa kike? Nini kilichokuleta kwenye vyoo vya wasichana?
Namhitaji MK.
Unamhitaji MK? Kamfate kwa babake na kwa mamake. MK umemfuata katika vyoo vya wasichana? MK msichana? Sahili, utaingia kwenye domo la mamba. We mbakaji eh? Sasa hivi nikikufukuza shuleni hautorudi tena. Hebu toka huko. Ondoka, nenda darasani.
Sawa. Ila naamini mimi nitampata tu kabla dhamira yako haijatimia. Na kabla jua ya leo halijazama nitampata MK. Jemima. Naomba mtupishe kidogo nizungumze na Jemima. Jemima, naomba unisaidie kitu tafadhali. Naye sitamani mtu yeyote afahamu hapa shule, kwa sababu inaweza kutengeneza taharuki na wanafunzi wakakosa amani kabisa. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, MK hatuko naye, amehifadhiwa kwenye vyuo vya wasichana. Naomba unisaidie ili tuweze kumpata MK. Umenielewa vizuri Jemima? Wewe ni msichana, unaweza kutumia nafasi hiyo kuingia kwenye kile choo na mtu mwingine yeyote asifahamu umefuata nini kule. Kwa hiyo nataka ufanye kama unaenda chooni, lakini kuna kazi naomba ukanisaidie kuifanya ili tumsaidie kumpata MK. Tena natakiwa tumpate kabla jua halijazama, kwa maana jua likizama tu hatutaweza kumpata tena. Sawa? Nisikilize vizuri. Umeona hii karatasi? Hii karatasi ina alama ya nyota. Umeiona hii? Utaikunja hivi vizuri kabisa, sawa? Halafu utaingia nayo kwenye vyoo vya wasichana kule. Ukishaingia, kagua vyoo vyote vile. Utakuta kuna choo kimoja hakina harufu kabisa. Yaani kuna utasikia tu kama vile pananukia tu marashi marashi mazuri hivi. Utachukua hii karatasi, utaidumbukiza katikati ya lile dimbwi la choo pale. Sawa? Ukiwa unatoka, utanichotea mchanga wa pale mlangoni. Niletee ule mchanga na kusubiri hapa hapa.
Kaka Sahili, mbona kama naogopa?
Hapana, usiogope, jitahidi tuweze kumsaidia. Na kuamini sana Jemima, wewe ni jasiri, unaweza. Umenielewa vizuri? Kiweke mfukoni, mtu yote asione. Weka mfukoni. Ah, nenda. Nenda.
Jemima,
Umetumwa? Wewe ni kizabizabina eh? Mwaga huo mchanga. Mwaga mchanga. We mtoto wewe. Nitakuja kukufanya kitu. Babako na mamako atakusahau. Nenda kamwambia aliyekutuma. Wanayeniogopa wananiita domo la mamba. Toka toka.
Nimeshindwa. Ili nachota mchanga tu, Sakipombogo kanikuta na kaniambia ni umwage. Ila nimefanikiwa jambo moja tu, kudumbukiza ile karatasi kwenye kile choo ulichoniambia. Nimehisi harufu sijawahi kuhisi hapa toka nizaliwe. Ila Sakipombogo amenitishia. Ameniambia nikiendelea kumfuatilia wazazi wangu hawatoniona tena.
nilijua tu kuwa lazima akukute pale, kwa sababu ana uwezo wa kuona hata kama hayupo kwenye hilo eneo. Hebu nione mkono wako. Ya, unatosha sana huu, kwa sababu ni kawaida mkono wa mwanadamu unapochota mchanga, hata kama akiumwaga hauwezi kuisha wote, lazima kuna chembechembe zitabaki kwenye kiganja chake, na nilifahamu zitabaki tu. Hizo zinaweza kutusaidia sisi kumsaidia MK. Hebu zikumutie hapa.
Kwa hiyo huu utasaidia?
Nifuate.
Wewe ni nguo. Nguo ina asili ya sanda. Hivyo kama sanda ya mwanadamu anapokufa anazikwa nayo, kama inarudi duniani basi na wewe urudi. Lakini kama unaondoka na mwanadamu na kuoza ndani ya kaburi, basi hii sanda linavyoizika na huyo mtu huko alipo, Niwe nimemzika mambo yake yote. Sitaki mambo yake yoyote yale yainuke. Nataka mambo yake yote yaishie kaburini kama itavyoishia hii sanda ninayoizika hapa. Namzika akiwa mzima.
Kasai, kuna shida?
Madam Keke yupo kwenye shida sasa hivi. Twende huku tukajaribu kumsaidia. Twende.
Madam Keke.
Jemima, hapa ndo alipoanguka Madam Keke. Muda sio mrefu alidondoka hapa. Tumechelewa kidogo tu. Jemima, wewe nenda kwa wanafunzi wengine. Acha mimi niendelee kujua nawezaje kumsaidia MK. Tukumbuke tu kwamba kabla jua la leo halijazama tumpate MK. Lakini jitahidi usimwambie mtu yoyote yule. Utajenga taharuki kwa wanafunzi wengine. Halafu itakuwa shida sana kumsaidia. Umenielewa vizuri? Haya, nenda.
Karisma.
Hivi familia yangu ikishajua mimi ni mjamzito nitafanyaje? Babangu akijua mimi na mimba atanifukuza nyumbani. Unategemea mimi nitaenda wapi? Na yote yanatokana kwa sababu yako. Nilikwambia tutumie njia yote ili mimi nisipate mimba, lakini hukunielewa.
Karisma. Lakini hata kama ungekuwa na ujauzito, hupaswi kuonyesha hivi, yani unakaa huku. Lakini hata hivyo pia hatujapima, kwa hiyo hakuna chochote ambacho unakielewa wewe. Lakini bado hatuna uhakika. Yaani una
uhakika gani? Eh? Uhakika gani unaotaka wewe? Natapika. Na Nasikia kizunguzungu nazimia mbele za watu. Dalili zote zinaonyesha kwamba mimi na mimba. Vipimo gani vingine unataka?
Naomba nisikilize. Hata kama ukiwa na ujauzito, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitajua namna gani wewe ujauzito unaweza ukatoka.
Unasemaje wewe? Yaani unathubutu kuniambia mimi nitoe mimba?
Nisikilize. Sio kutoa ujauzito, na maanisha ni namna gani wewe unaweza kuendelea na masomo lakini ukiwa na ujauzito. Basi usiwe na wasiwasi, sawa? Afu nikuombe kitu kimoja. Usijaribu kukaa huko ambako unakaa. Naomba twende kule ambako wenzako wapo ili uendelee na masomo. Hivyo unavyojitenga watu wanajua kweli ni mjamzito. Utaonyesha picha mbaya hapa shuleni. Sawa? Basi usilie. Sawa? Umenielewa? Alafu swala la ujauzito mimi nitasolve. Wewe niachie mimi. Sawa? Usiwe na wasiwasi. Sawa? Uko sawa?
Sijui.
Unajua MK toka ule muda alivyoniuliza njia ya kutoka shule mpaka sasa hivi hajaonekana shuleni.
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Na mapepe yake yote MK hajawahi kutoroka shule.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Mambo zenu.
Poa.
Jimmy. Hujamuona MK huko?
Lakini jitahidi usimwambie mtu yoyote yule. Utajenga taharuki kwa wanafunzi wengine. Halafu itakuwa shida sana kumsaidia.
Hapana, sijamuona. Mpaka nimesha miss mwenzenu na upuuzi wake wote.
Mpuuzi au mbea mwenzio?
Ah, Elia, hebu mheshimishe basi kidogo. Zile zinaitwa data.
Sasa nyie si waambia wenzake?
Ah, wewe kwani upendage umbea wa MK wewe?
Ah, wewe kuwa na heshima wewe.
Mimi nishamisi data zake sasa hivi. Ananiletea nani umbea?
Hebu jamani, huwezi jua labda mtu kweli kapatwa na tatizo huko afu sisi hatujui.
Ni kweli kabisa.
Halo.
Hello madam.
Sahil. Tafadhali nakuomba sana uje huku nyuma ya shule sasa hivi.
Lakini madam, na changamoto kidogo huku naifuatilia, please.
Please, mara moja tu, hautochukua muda, nakuomba sana.
Sawa, upo nyuma upande gani?
Huku ambapo nilifukia ile nguo.
Sawa, nakuja.
Haya. Sahil, nimekuja kuhakikisha kweli ile nguo haipo. Sasa tunafanyaje Sahil? Nisaidie basi.
Na sio haipo tu ile nguo. Mpaka sasa tunavyozungumza, Sakipambogo ameshaizika sehemu nyingine ile nguo.
What? Ameizika? Jesus Christ. Sasa Sahil, nini kitatokea tena baada ya hapo? Kwa sababu sasa hivi mwenyewe unapitia magumu na hilo unalijua Sahil. Na hivi sasa alivyoenda kuizika, Nini ambacho mimi kitanipata tena?
Mshirikina anapoizika nguo yako, inategemea amenuia nini wakati anafanya hilo tukio. Huenda kazika baraka zako, riziki zako, vitu vyote vizuri vinavyokuzunguka anaweza kuvizika. Hatuna namna nyingine ya kufanya hapo. Lazima cha kwanza tutafute kufahamu wapi hiyo nguo ndio imezikwa, tuweze kuipata hiyo nguo.
Ni kweli Sahil. Unanisaidiaje na mimi kwa wakati huu? Kwa sababu mimi nina wasiwasi. Hawezi kuniacha salama.
Madam Keke, mpaka sasa tuna changamoto ya MK. Unajua kama MK hatunaye?
Hatunaye?
Yeah, amehifadhiwa kwenye vyuo vya wasichana. Amehifadhiwa kishirikina. Na inatakiwa tumpate kabla jua halijazama siku ya leo. Likizama tu jua, hatutaweza kumpata tena. Please, ngoja nipambanie swala la MK kwanza. Likishakuwa sawa, nitarudi kujua wewe tunafanyaje ili kuweza kujua wapi hiyo nguo imezikwa na tunawezaje kuipata.
No, sasa Sahil, na mimi pia si atakuja kunichukua kama alivyomchukua MK. Hebu angalia basi namna ya kufanya Sahil. Mimi pia nipo wakati mgumu hivyo hivyo.
Relax, hataweza kufanya hivyo. Relax. Tuondoke hapa. Tuondoke ile eneo. Let's go, tuondoke.
Sasa Jeda, nimeona tuje kuzungumzia huku.
Ndio.
Kwa sababu ofisini pale sasa hivi mambo mengi, wametega CCTV kamera, mambo kibao. Hebu niambie changamoto ni nini?
Sawa. Unajua mimi pale nyumbani kwangu naishi na mpwa wangu. Ni mtoto wa dada yangu kabisa.
Okay.
Sasa kuna changamoto ambayo yuko nayo. Nimeona sio vyema kukaa naye hivi, ujauzito utaenda, mwisho wa siku itakuwa mbaya sana katika upande wangu. Kwa nimeona bora nikupigie simu wewe.
Huu ujauzito una umri gani kwa sasa?
Ujauzito kama una wiki 2-3 hivi, wala sio umri mkubwa sana.
Okay. Ni mpwao unaoniambia kweli au ndo mambo yako Jeda niliyofanya?
Dr. Kodi.
Mimi nakujua vizuri wewe.
Ni kweli. Ingekuwa labda kama ni mchumba wangu mimi ningekwambia, lakini yule ni mpwa wangu. Na ndio maana nalazimika mimi kuweza kulisolve hili swala mapema kwa sababu ya kulinda karia yangu mimi kama mwalimu. Lakini pia kwa sababu ya kuepusha lawama za kifamilia.
Okay.
Na ndio maana nimeona bora tujaribu kulizungumza tuone namna gani tunaweza tukasolve.
Ijapokuwa pale ofisini pana hizo changamoto ambazo nakwambia, lakini ngoja tuone, ijapokuwa si rahisi hivyo ambavyo unafikiria. Jambo ni zito, lakini ngoja nione nipange ratiba vizuri. Kama si kesho, kesho kutwa nitakwambia uje naye huyo binti.
Mimi cha kwanza ni kushukuru sana. Umekuwa ni sehemu ya msaada sana katika maisha yangu. Na hususa katika masuala kama haya umekuwa unanisaidia mno.
Nafanya yote haya kwa sababu tunakaa kama ndugu sasa. Nafanya vingine ambavyo viko nje ya taaluma yangu, lakini nalazimika kufanya kwa sababu naishi na wewe kama ndugu. Nituwe makini kutokana na mazingira yenyewe tunayopitia haya.
Basi mimi nikushukuru.
Kazi njema.
Okay, na kwako pia.
Poa.
Okay.
Madam. Sasa hivi jua inaelekea kuzama. Nami natakiwa kumpata MK kabla jua halijazama. Nimeshindwa kumsaidia MK nikiwa hapa shule. Nataka nielekee nyumbani mara moja ili kujua nawezaje kumsaidia. Kuna babu yangu kule anaweza kunisaidia na kunipa ushauri nifanye nini ili niweze kumpata. Umenielewa vizuri? Kajiandae uelekee nyumbani tu. Na mimi naelekea nyumbani sasa hivi. Nina jukumu la kwenda nyumbani na kurudi kabla jua halijazama ili nimpate MK. Nenda tu, utakuwa salama, usijali.
Nenda tu madam.
Sawa.
Nenda, tutakuwa salama.
Sahili. Jua linazama lile. Vipi, unahitaji msaada? Kama haujawahi kusikia majira ya jioni, sasa haya ndo majira ya jioni.
Kamari